Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi. Nataka kusema hivi ya kwamba siasa ya Kisumu 2027, tunataka kiongozi ambaye ni mchapakazi, kiongozi ambaye atajenga makampuni, kiongozi ambaye atafanya viwanda zikuwe jijini Kisumu. Ni aibu sana kama tunajisifu ya kwamba Nyong'o ametengeneza Kisumu ndiyo, but viwanda ambazo zinaajiri vijana ziko wapi? Hiyo ndio swala ambalo haipo. Vijana hawana ajira, wamama hawana kazi. Serikali ya Nyong'o inahangaisha nini? Wamama ambao ni wafanyabiashara, inahangaisha vijana. So tunaambia vijana wa Kisumu na wamama, mkombozi amekuja ambaye ni Mheshimiwa Ken Obura. Tusimame nyuma ya Mheshimiwa Ken Obura, ya kwamba Ken Obura ako na capacity na capability ya kujenga viwanda kule Kisumu County, ili sisi kama Wananyanza badala tusafiri tukuje Nairobi, tuajiriwe katika kwenye capital city yetu ambayo ni Kisumu County. Hatuwezi kuwa tunaisifu Kisumu ni safi, vijana hawana pesa, si vijana watakuwa waizi? Nataka kuomba vijana wote wa Kisumu, wamama wote wa Kisumu na wazee wote wa Kisumu, tuchague Mheshimiwa Ken Obura ili sisi kama Wananyanza tupate kiongozi ambaye anaweza hamisha ile kampuni ya samaki kule Thika arudishe Kisumu County, kwa sababu tuko na lake, tuko na port, tuko na international airport Kisumu, tuko na railway ambayo inafanya kazi. So tunasema Ken Obura ako na capacity, ako na uwezo, ako na nguvu ya kutafuta investors. Unajua naibu Nyong'o ni profesa ndiyo, but Nyong'o anamaliza miaka 10 bila kujenga kampuni hata moja. Ndugu zangu, kwani vijana watapata kazi wapi kama kampuni haiwezi jengwa? So tunataka Ken Obura kuna uwezo ya kujenga kampuni. So tunaambia Ken Obura, tuko nyuma yako kama bakteria. Sisi kama vijana wa Kisumu tuko nyuma yako. Kisumu ni capital city ya Wajaka. Kisumu ni capital city ya Nyanza, kaunti zote sita. Nataka kusema ya kwamba tusimame nyuma ya mheshimiwa mchapakazi Ken Obura, ili Ken Obura alete wazungu, ili Ken Obura alete Wahindi, ili Ken Obura alete wenye mali ambao ni wawekezaji wa hapa Kenya wakuje kuwekeza kule kwetu Kisumu. Kicomi zifufuliwe, zile viwanda zote ifufuliwe. Tunataka kuona Ahero, ile mchele ya Ahero, ya kwamba ukienda kwenye supermarket Naivas, Quickmart, ukienda hizo supermarket zote kubwa kubwa utapata ile mchele ya Ahero kama iko kule wapi kwa supermarket. Hatutaki mchele ya Pakistan ambayo inakulwa hapa Kenya. Tunataka ile mchele ya Ahero pia ipate kudhaminiwa na kutengenezwa vizuri ikuwe katika kwenye supermarket. So yule mtu ambaye kuna uwezo ya kuleta kampuni ya kufanya ile kilimo ya mchele ya Ahero ionekane kwa supermarket ni Mheshimiwa Ken Obura. So lazima tusimame kidete ili tujenge Kisumu. Lazima tuangalie kiongozi. Hatutaki kiongozi wa chama, mtu ambaye anaabudu chama. Tunataka mtu ambaye ako na capability ya kufanya maendeleo Luo Nyanza. Hatutaki wanayesa, hatutaki choir master ya chama, hatutaki flower boy. Tunataka wale ambao wanafaidi wamama, wafanyabiashara, vijana, wasee wafanyabiashara. Mambo ya mtu akituambia Kisumu imepangwa, imepangwa na vijana hawana kazi, ndio maana vijana wanageuka waizi, kwa sababu governor ameshindwa kupea vijana kazi. Governor ameshindwa kujenga viwanda. Governor ameshindwa kuleta wawekezaji. So tunataka watu ambao wanakuja kuleta wawekezaji, mambo ya samaki, ile samaki yetu pale pale tukuwe na industry ya samaki. Samaki inatolewa Lake Victoria, inatolewa Migori, inatolewa Homa Bay, inatolewa Siaya, inatolewa Kisumu, tunaweka pale kwa nini? Kwa manufacture ama kwa factory ya samaki pale Kisumu. Kisha inawekwa kwa airport moja kwa moja hadi Europe. Hizo ndio tunataka. Tunataka zile samaki zetu iingie kwenye airport, tupeleke kwa wazungu ili vijana wakuwe na kazi. Tunataka mtu kama Ken Obura ambaye anaweza jenga kiwanda ya samaki. Tumechoka na mambo ya viwanda kama kupelekwa kule kwa mambo ya Milima Kenya, kule Thika. Lazima tusimame nyuma ya Mheshimiwa Ken Obura. Ken Obura kuna uwezo ya kujenga kiwanda ya samaki kule Kisumu ambaye ameshinda Nyong'o, alishinda Ranguma. Mtu ambaye kuna uwezo hiyo ni Ken Obura. Tusimame sisi vijana chini ya uongozi wa mheshimiwa mchapakazi, mbunge ambaye tuliona wakati alikuwa mbunge, tuliona kazi yake. So Ken Obura Ako na uwezo ya kukuwa gavana wa Kisumu ili tukuwe na maendeleo kama vijana. Vijana tusimame nyuma ya mchapakazi, gavana mtarajiwa 2027 Ken Obura.